Eba, inakuwaje ladies and gentlemen? Nataka nikufahamishe kitu kimoja kwamba Oktoba mwaka 2010 ndo siku ya kwanza ambayo Instagram ilizinduliwa na Kevin Systrom. Lakini Kevin Systrom ni mshikaji ambaye alitoka out na mkewe na alikuwa ameenda kutembea na mkewe akapiga picha. Baada ya kupiga picha zilikuwa na quality mbaya kinoma, lakini Kevin Systrom akaona sio poa, inabidi tukae chini afu tujue kwamba tunafanyaje ili tuweze kupost hizi picha, na ndo kwa mara ya kwanza kabisa ikagunduliwa filter ya kwanza kutumika kwenye Instagram ambayo inaitwa X Pro. Nimekufahamisha ili uweze kufahamu kupitia Now You Know. By the way, inaitwa Jonijooo 255 ndo hood ambao unatokea Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo sisi tuna chill au ni soto zuri, tunapiga loki like nobody's business. Leo kwenye Now You Know niko na Lulu Diva.
Nipime nione temperature, kama elimu ni lecture, huwezi kushindwa na nectar. Baby shuka mpaka ikweta, sexy diva, diva divana.
Lulu Diva, inakuwaje mami? Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know.
Asante.
Uko umewaka mama, uko live na maisha kabisa.
Kawaida tu.
Safi. Kiatu chako kizuri sana.
Yeah.
Ni kinang'aa of course. Shingapi hiki?
Nadhani sijui kwa 250,000.
250,000. Wewe mwisho wako wa kununua viatu inakuwaga ni shingapi bei yako?
Inategemea, mi kama kitu ni kizuri huwa nanunua.
Kitu cha mwisho ku screenshot kwenye simu yako ilikuwa ni nini?
Nili screenshot nguo jana.
Nguo jana. Kwa nini uli screenshot?
Yeah. Nilikuwa nahitaji ule mshono nimuonyeshe designer wangu anijaribie kunitengenezea kitu kama kile.
Okay.
Yeah.
Kuna nyumba ambayo inaungua mwenge. Diamond pamoja na Jux wako ndani. Ukifika utaanza kumtoa nani?
Wote.
Kwa nini wote?
Wote kwa sababu wote ni binadamu wanahitaji msaada kwa wakati huo. Kwa sitaangalia kwa sababu huyu ni Jux au kwa sababu huyu ni Diamond, no.
Ukiingia nyumbani kwako ndani, kitu gani ambacho waga unakipenda sana?
Nini ile ya samaki?
Ya samaki.
Inahitaji?
Kirefu cha BET ni nini?
BET. Jamani mmeanza.
Njoo huku, njoo huku tumalizie kabisa. Kirefu cha BET ni nini?
Sitaki.
Vipindi gani kwenye TV ambavyo huwezi kuangalia?
Nadhani ni vya siasa sana kwa sababu mimi sio mzuri sana kwenye siasa.
Okay.
Yeah.
Ringtone ya simu yako ni nini?
Ni ringtone za iPhone zile hata sijui.
Hujaweka wimbo, hata ngoma yako.
No. No, no.
Sehemu gani Dar es Salaam ambayo ukipaki gari lazima unakuwa na hofu?
Tandale, Manzese, Kariakoo.
Why? Kwa nini?
Nishawahi kuvunjiwaga kioo.
Ilikuwa ni maeneo gani?
Manzese.
Manzese.
Yeah.
Okay, siku ya kwanza kuvuta bangi ulijisikiaje?
Sijawahi kuvuta bangi.
Kabisa. Moshi wa bangi ukiusikia unajua harufu yake.
Eh?
Moshi wa bangi harufu yake unaujua?
No.
Kabisa.
No, yeah.
Message gani ambazo hupendi kutumiwa kwenye simu yako?
Zile usipotuma utapata maisha magumu, zile utafanya hivi, yani tunatishana, yani unakuta.
Umeshawahi kudrive gari kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mwenyewe?
No, kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, ilikuwa ni kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga.
Spidi ngapi unapenda kutembea barabarani?
Inategemea.
Inategemea.
Yeah, kama hamna matochi.
Alama gani ya barabarani ambayo huipendi kabisa?
Ile stop ile.
Jina lako kamili ni nani?
Lulu basi.
Lulu Abbas. Okay, right. Lulu Diva ndio jina la kutafutia ugali, si ndio?
Yeah.
Kwa milioni 5 upo tayari kubadilisha jina lako?
Hata bilioni 10 hata bilioni ngapi?
Why? Kwa nini?
Sibadilishi.
Serious?
That's my name. Yeah, na nafu nalipenda. Afu ndo linaendana na mimi.
Unajua password ya boyfriend wako ya simu?
Yeah. Naijua.
Tajie basi.
Sasa si ndo ataenda kuna nini bana? Akiiba simu.
Mara ya mwisho kwenda Kariakoo kununua nguo ilikuwa lini?
Labda kumwagiza mtu.
Kwa nini huwezi kwenda Kariakoo?
Huwa naendaga lakini time nakuwa sometimes nakosa.
Nikiingia chumbani kwako chini ya uvungu, kitu gani ambacho umeweka?
Chini ya uvungu. Hamna kitu.
Hamna kitu. Tattoo gani ambayo unatamani kuifuta kwenye mwili wako?
Hamna.
Hakuna. Kwa nini unavaa saa?
Napenda.
Unapenda kuvaa saa mkono gani?
Napenda mkono wa kulia kuliko mkono wa kushoto na
Mkono wa kulia. Mkono wa kushoto unakuwaga na nini?
mkono wa kushoto sometimes bracelet au huwa pia sipendi kuvaa vitu kitu, yeah.
Okay. Mara ya mwisho kutumia mkorogo ilikuwa lini?
Sijawahi.
Haujawahi. Simu yako ikifikishaga asilimia ngapi unaichomoa kwenye chaji?
Yani mimi ni mtu ambaye simu yangu haikai kwenye chaji. Naweza kaa niko nyumbani lakini simu haina chaji.
Kabisa yani.
Yeah. Yaani naweza kukaa hata asilimia nikiona tu vimeingia asilimia hata 18 naitoa pembeni naanza kuchat.
Okay.
Yeah, napenda sana kuchat.
Nice. Kuna milioni 10 uchore tattoo ya msanii wa kiume Dar es Salaam Bongo hapa. Ungemchora nani?
Sichori.
Kwa nini?
No, siwezi kuchora tattoo tu kwa sababu nimepewa hela.
Nachora kitu katika huu ni mwili wangu, alafu ni kitu tattoo ni kitu ambacho hakifutiki. Kwa hiyo lazima uchore kitu ambacho baada ya muda usije ukajutia.
Msanii gani ambaye kila ukipanga naye appointment lazima atazingua?
Nani? Hapana. Sije nikapata kesi lini?
Kitu gani ambacho ukipendi ukiwa unaenda kurekodi studio?
Huwa sipendi kukuta ile watu wamejazana. Yeah.
Kwa nini?
Mimi ni mtu mwenye ni shy sana.
Okay. Weakness yako ni nini?
Kusemwa, kufokewa. Yeah.
Haupendi.
Yeah.
Waga unajisikiaje?
Huwa najisikia vibaya sana. Huwa najionaga mnyonge. Na ndio maana huwa sipendi sana kukaa maeneo yenye watu wengi, kwa sababu kila mtu anakuwa ana neno lake. Kwa kila mmoja akiongea, mimi niko very sensitive. Mtu akiongea anaweza kaongea kitu sichukulii in a positive way, anaweza kachukulia negative. Kwa kikanikwaza. Huwa sipendi sana kuwa out of mood.
Kitu cha mwisho kugoogle unakikumbuka?
Ni kwenye nyimbo yangu hii mpya, kuna kitu nilikuwa nakigoogle ili kukitafsiri kwa Kiingereza.
Ulifanikiwa. Unakikumbuka ilikuwa ni nini?
Sikumbuki.
Haukumbuki kabisa.
Yeah.
Kitu gani cha kijinga ambacho ushakifanya afu ukajutia?
Kumjibu mtu alinitukana afu mimi nikamjibu. Nilijiona mjinga sana, kwa nini namjibu? Na afu hafai hata kujibiwa.
Okay. Kukutana na watu ambao umewasahau majina, wewe unawahitaji?
Mimi na tabia ya darling, darling, hata nimeshakusahau.
Unajua kama ukimwita mtu darling unajua umeshamsahau jina.
Sawa, mimi nimezoea ninamwitaga mtu darling, darling. Niko hivyo yani hata mwanaume mwanamke.
Okay.
Yeah, sasa ningeweza nikakuita darling kwa bibi wako afu akafikiria labda Lulu, no.
Umemsahau jina. Ukitoa taulo, sabuni, mswaki, kitu gani ambacho unakipenda kiwe bafuni kwako?
Nikitoa shower gel. Shower gel maji.
Ndio nini? Mimi sijui.
Ile ya kuogea ile nafanya nanukia hivyo.
Kitu gani ambacho ukipendi kwa wanaume wa Bongo?
Waongo to the maximum.
Why?
Waongo hujui kama nyinyi wanaume waongo.
Swali gani ambalo hujawahi kuulizwa kwenye maisha yako?
Sijui. Naona maswali yote kila siku mnaniuliza mpaka mnamaliza. Sasa kama haya leo sasa ndo kuna mengine unanifanyia exclusive kabisa.
Ambao hujawahi kuulizwaga?
Yeah.
Okay, sounds good. Kitu gani ambacho kinaweza kusababisha ukachana na mpenzi wako?
Akiniongopea.
Okay.
Yaani akinidanganya na kunicheat.
Okay.
Hicho ndo naweza kumsawa, nikafanya niachane naye. Vingine vyote naweza nikamvumilia.
Nguo gani ambazo unapenda kuvaa weekend?
Napendelea kuvaa sana nguo ambayo inanifanya isiyo ni bana sana, nguo za beach beach kwa sababu wanapenda kwenda ufukweni.
Okay.
Yeah.
Marafiki gani ambao huwezi kutoka nao out?
Sina marafiki.
Why?
I don't like friends.
Katika maswali ambayo tumeanza tangia mwanzoni mpaka sasa hivi, swali gani ambalo nilikuuliza unalikumbuka?
Umeniuliza bafuni kwangu napenda kuwa na nini?
Lingine?
Jingine umeniuliza nimesha wapi naogopa kupaki gari yangu.
Okay.
Yeah.
Hao ndio ambao umeyakumbuka na unaelewa. Hii alama inamaanisha nini?
Bwana sitaki.
Haina noma. E bwana, nilikuwa na Lulu Diva kwenye Now You Know. Naitwa Jonijooo. Asante kwa ambaye kila siku unaicheck kupitia YouTube na una subscribe. E bwana, asante kwa kuicheki Now You Know. Naitwa Jonijooo. Asante kwa ambaye all day tunakuwa pamoja. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu inaitwa Jonijooo, Jonig, alafu inakuwa na O tatu. Derek, we made it like nobody's business. Otherwise, holla at your boy O tatu like nobody's business. Wao ni soto zuri. We out. Piga lokyo.
Ipime nione temperature, kama elimu ni lecture, huwezi kushindwa na nectar. Baby shuka mpaka ikweta, sexy diva, diva divana. Yeah, naitwa Lulu Diva Diva Divana, the sexy lady, the queen of Bongo Flava. Nilikuwa na Jonijooo kwenye Now You Know.